Siku zetu Mungu amezishikilia. Mwanadamu ana nyakati za kuishi, mwanadamu ana tarehe ya kuishi duniani, ana muda wa kuishi duniani, na nyakati aliyezishikilia ni Bwana. Nataka nizungumze na wanaume, nizungumze na wanawake wa Mwamishali. Nataka nitangaze kwamba siku za kukaa duniani tunazo siku chache, na zile siku chache zimejaa tabu. Nazungumza na wewe unanisikiliza, yawezekana unaumwa, yawezekana hauna pesa, yawezekana una shida ya ndoa. Imesema Biblia siku za kuishi ni chache, hata kama utafanikiwa. Lakini nataka niseme hivi, kuna wakati wa kufariki, kuna wakati wa kufa. Wanadamu wa Mwamishali, unapofanya maendeleo ukumbuke kuna tarehe ya kufa. Umeandaliwa kifo, umeandaliwa kufa. Na mimi mchungaji Philipo nimeandaliwa tarehe ya kutoka duniani. Kuna siku nitatoka duniani. Nataka niseme na Mwamishali, nataka niongee na Mwamishali. Kuna nyakati za kutoka duniani, usije ukajisahau mwanadamu, usijisahau. Mgizie baba na Mwamishali luleholo lako cha badogo bane, iko tarehe ya kufa. Nataka niseme hata mimi kuna tarehe ya kuondoka duniani. Kuna majira yatafika, Daniel Philipo ataondoka duniani. Inategemea ninaondoka ondokaje duniani. Biblia yayomba geke, mwanadamu yeyote yule ana siku yake ya kufa, ana siku ya kutoka duniani. Kuna watu wengi maarufu duniani tumeona walishakufa, walikuwepo watu wakubwa, walikuwepo akina Michael Jackson. Huwa namwangalia yule mwimbaji Michael Jackson. Yule Michael Jackson alikuwa na jeuri, alikuwa na kiburi. Michael Jackson alikuwa na pesa nyingi, akawa na madaktari kwenye gari, wanakaa kwenye gari yake, wanamtibu afya yake. Alikuwa na walinzi wenye silaha kali, wanamlinda Michael Jackson. Alipokuja Tanzania, aliiona Tanzania inanuka, hakushuka ule uwanja wa taifa wa ndege, wewe Tanzania gonungaga. Yule Michael Jackson aliweka bajeti ya kuishi miaka 150 akiwa anatumia dawa na wataalamu wake. Nataka nikwambie jioni ya leo, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Usalama wa mwanadamu hauko chini ya matabibu, hauko chini ya dawa ulizo nazo, hauko chini ya silaha, hauko chini ya mabomu unayolindwa. Usalama wa mwanadamu uko kwa Yesu Kristo. Usalama wa mwanadamu uko kwa Yesu Kristo, uko kwa Yesu Kristo. Nataka nizungumze jioni ya leo. Alikuwepo Magufuli. Magufuli alikuwa analindwa, kulikuwa na ndege inatembea juu yake inamlinda rais wa Tanzania. Walikuwepo makamanda wanamlinda Magufuli ili kusudi asife. Nataka niseme jioni ya leo, kifo hakilindwi na bunduki, kifo hakilindwi na mageti makubwa, kifo hakilindwi na ghorofa. Usalama wa mwanadamu ni kuokoka. Usalama wa mwanadamu ni kuokoka. Ukimpokea Yesu Kristo unakuwa salama. Siku moja nikasikia Mama Samia anatangaza, anasema nasikitika kutangaza kifo cha kipenzi chetu Rais Magufuli, amefariki dunia. Nikashangaa, inakuwaje huyu mzee alikuwa analindwa na mabomu, alikuwa analindwa na darubini, alikuwa anatembea na ndege, lakini kifo hakikuzuilika. Nataka niseme jioni ya leo, inawezekana umezindikwa, inawezekana na mbwa wakali, mbwa waleti usalama. Usalama wa mwanadamu uko kwa Yesu Kristo, uko kwa Yesu Kristo, uko kwa Yesu Kristo. Alikuwepo tajiri mmoja pale Bukonde. Mnaelewa watu wa Mwamishali, alikuwa ni tajiri mkubwa, alikuwa anakuja vizuri kiuchumi. Alianzisha na petrol station pale Bukundi, akawa na mafanikio. Yule kijana alikuwa kijana mdogo, lakini akawa anakuja vizuri kiuchumi. Ninashangaa siku moja napewa taarifa, akagombana na wafugaji wa ng'ombe, walikuwa wanakodi lile eneo, kumbe lile eneo alikuwa amelibinafsisha mwenyewe. Yule kijana nikasikia wamemuua.
Lakini sijasahau Mwanhuzi, kuna kijana amekufa juzi, alikuwa dereva wa gani wa haisi, amepanda bodaboda, ametoka stendi, anaenda sasa kwenye gari anarudi. Alipofika karibu na benki akakaa chini, maisha yake yakaisha. Lakini kuna kijana mwingine anapiga jeki tu kwenye gari lake, alikuwa na gari zuri, alikuwa na mini basi, anapiga jeki, ile jeki kafeli. Ni wiki kama moja imepita, maisha ya kijana yule yakaisha. Wanadamu wamewekwa wakufa. Usalama wako wewe sio kwa ajili ya waganga wa kienyeji. Usalama hauko mashariki, magharibi, usalama hauko kusini wala kaskazini. Nataka nizungumze jioni ya leo, hakuna usalama kwa waganga wa kienyeji. Kwenye hirizi hakuna usalama, kwenye vibuyu hakuna usalama, kwenye mazindiko hakuna usalama. Usalama wa Mwamishali ni kumpokea Yesu, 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 Yesu.
Yesu, Yesu, amen.
Unapompokea Yesu unakuwa salama. Abange bagalalaga na mazururu bagohagocha, agalalaga n'izururu omukaya, yani ogohogofume hanze agocha, agikalaga n'izururu nalehana yombegeke elizururu ledogo kunanogo chandogone ologohilego chambokelaga Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu unakuwa salama. Wanawake waliookoka wako salama, wafanya biashara waliompokea Yesu wako salama, wafugaji wa ng'ombe waliookoka wako salama, walimu wote waliookoka wako salama, matajiri wote duniani waliompokea Yesu wako salama. Usalama wa mwanadamu ni kuokoka, ni kuokoka, ni kuokoka. Maana ya kuokoka ni kuacha dhambi, maana ya kuokoka ni kuacha pombe, maana ya kuokoka ni kuacha ukahaba, maana ya kuokoka ni kuacha ushirikina, maana ya kuokoka ni kuacha mataputapu. Waliokombolewa hawanywi mataputapu, mataputapu yao ni Yesu Kristo tu, ni Yesu Kristo. Ay, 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 ay. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache. Yawezekana unaisikia sauti ya mwisho, naenda kufa, maana hatuelewi siku ya kufa ni ipi. Yawezekana mkutano huu ni wa mwisho, maisha yako yanaenda kuisha. Walikuwepo wababe, wanamkumbuka Shinyanga, alikuwepo anaitwa Bobu Sayu. Bobu Sayu alikuwa ni bouncer, anabeba vyuma, halafu anapiga kung fu, anaingiza mikono yake kwenye mchanga. Ile mikono yake ilikuwa imeota sugu. Bobu Sayu alikuwa na uwezo wa kubeba mkaa wa moto, anawasha sigara kwenye kiganja, anajiita ni bouncer. Lakini kuna siku moja Bobu Sayu akaja akaugua, Bobu Sayu akatoboka hapa, yakawa yanavuja maji kwenye taya. Bobu Sayu maisha yake yakaisha, pamoja na kubeba vyuma. Kumbe usalama uko kwenye ubouncer. Bouncer ni mmoja tu, bouncer ni mmoja tu aliyeingia chini, halafu akakaa siku tatu, halafu akaibuka ushindi. Huyo ndiyo bouncer. Bouncer ni Yesu, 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 Yesu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, nisikilizeni vijana wa Mwamishali, mmekulia pabaya, dunia imeingia mchanga, hakuna kula maisha sasa. Miaka ya nyuma kidogo naweza ukazungumza, lakini sasa hivi dunia hakuna chakula maisha. Ukitaka kula maisha unaliwa wewe, ukitaka kula maisha yako kwa Yesu Kristo. Waliookoka hao ndio wanakula maisha, waliokombolewa hao ndio wanakula maisha. Ukitaka kuwa na raha njoo kwa Yesu Kristo. Unayenisikiliza, mfanya biashara mwenzangu, wewe unayeuza duka, unayenisikiliza, mkulima mwenzangu, wewe unayelima mashamba, nataka nikwambie salama yako ni kumpokea Yesu Kristo, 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 Yesu Kristo. Umpokee Yesu Kristo. Muda hautoshi, ningeeleza.
Kuna tofauti ya mtu ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka. Wewe kama una akili ulohago choyadokokile ajisubalilaga, uje ufuatilie mtu ambaye hajaokoka, yaani akitaka kufa huwa anajikojolea. Maana yake nini? Anaona anakoenda sasa. Huwa kuna malaika wanakuja wale wa shetani, maana kila mtu anaye aliyepo duniani ana watu wake wa kumlinda. Tuliookoka tuna malaika. Wapagani wanalindwa na mizimu, eti analindwa na wakurugenzi, watu waliokufa. Hivi kweli mtu aliyekufa alilogwa akafa anakulinda? Mimi Daniel silindwi na mzimu, nalindwa na Yesu. Nasema tena, mimi silindwi na mizimu, nalindwa na Yesu. Hivi abatale bagacha bagalogo ntala agacha mama yo agacha ulogwa na malogi gongheba nogoko yagahewa na malogi gongheba ilelo iniyo ocha hanga wiza na nguzu, yani olindwa na wakurugenzi.